Kwa majina naitwa Zuhura au Alimweche. Mimi nilisafiri mwaka jana kwenda Omani na nilikuwa na mikataba yangu kama kawaida, nikafikia kwa bosi wangu. Nilifanya kazi kama wiki moja, baadaye bosi akaniambia kwamba mshahara wako ni kiasi gani? Nikawa nimemwambia mshahara wangu ni 120. Akaniambia hapana, muulize agent. Nikampigia simu agent. Agent akaniambia mshahara unalipwa riali 100. Nikamwambia kivipi, mbona mkataba wangu umeandikwa 120? Akaniambia ndo makubaliano ambayo umekubaliana na bosi. Mimi nikamwambia haiwezekani kwa sababu mimi sio mgeni Omani, najua Kiarabu, najua kupika, najua kila kitu. Mshahara wangu ni 120 na ndo umeandikwa kwenye mkataba, haitowezekana. Basi bosi akaniambia kwamba atanipa 110, baada ya miezi mitatu ataniongezea. Kweli tukawa tumeelewana, lakini ruhusu. Nilivyoenda kule nikawa nimepata hiyo kazi. Katika kufanya fanya kazi, baadaye naenda hospitali kufanya vipimo, nikakutwa na sukari. Unaona, ikawa imeshindikana mimi kufanyiwa mkataba. Basi mimi nikaamua tu kufanya kazi za nje, unaona. Kwa hiyo mwaka jana, mwaka huu mwezi wa 4 nilikuwa nahitaji kurudi nyumbani. Ila ikawa imetokea shida. Kuna mtu mimi nilimwazima pesa zangu riali 300.
Sogelea maiki.
Riali 300.
Sogelea maiki.
Kuna mtu
Wanasema hawakusikii vizuri.
Kuna mtu
Wanasema hawakusikii vizuri. Sogeza na kiti ili usoge.
Riali 300. Thamani ya Tanzania kama milioni 2. Akaniambia wiki moja tu nakupa pesa. Na mimi tarehe 29 ile bataka yangu ambayo nilifanyiwa ndio ilikuwa inaisha. Tarehe 30 nilikuwa nimepanga mimi nirudi Tanzania. Lakini baada ya wiki moja yule nikawa namfuatilia, wiki ya pili akaanza kunizungusha ile pesa, ikawa sasa anaongea vitu ambavyo tofauti na vile ambavyo tumekubaliana. Ilivyoenda mpaka mwezi ikafikia hatua akawa ananitukana. Huyo mtu ambaye nimemwazima pesa yangu akawa ananitukana, lakini mimi sikukata tamaa kwa sababu nilishindwa kuondoka kwenda Tanzania niache hela yangu Omani. Nikawa navuta subira, lakini huku nalifanyia kazi nitampataje. Baada ya hapo nikawa namfuatilia ofisini ambapo nilimpelekea pesa yangu. Kumfuatilia nikakuta kule amehama, ameajiriwa sehemu nyingine. Lakini kila nikimtumia message hanijibu kwa wakati, kuna wakati anajibu, kuna wakati message zinaweza kukaa hata mwezi hanijibu. Ile pesa ilipelekea mpaka Ehe.
Huyo ule mwazima pesa. Ni nani? Mwanamke au mwanaume?
Ni mwanaume, jina namfichia.
Yani ulimwazima kwa kivipi yani?
Yaani alileta msichana ambaye mimi yule msichana alinitafuta anahitaji kazi. Akaniambia Zuu nahitaji kazi. Mimi nikamwambia huyo agent kuna msichana anataka kazi kwa sababu yeye ana ofisi na inajulikana na anasafirisha watu. Akawa amemchukua wakafanya process wenyewe. Anakuja Omani ana wiki, mimi ndo napigiwa simu kwamba Zuu, yule msichana ulionipa ana maradhi, mpaka sasa hivi yuko hotelini, nimepigwa faini riali 1000. Kwa hiyo nimetoa riali 700, naomba nisaidie riali 300.
Kwa hiyo msichana mlimsafirisha bila, yani huyo msichana alisafirishwa bila kupimwa.
Alisafirishwa na hisi bila kupimwa kwa sababu nilimuuliza maswali, nikamwambia wewe ni agent ambao unatakiwa umpime ndio umsafirishe. Imekuwaje? Na ule ugonjwa alionekana ugonjwa ni wa miaka 8 yuko nao. Unaona? Basi sasa mimi alivyoniomba ile pesa, si nilimkatalia, nikamwambia mimi sina pesa. Akawa yani kama anafikia hatua ya kulia, unaona? Kwa kuwa yule agent alishawahi kuwasafirisha wadogo zangu nini, na nilikuwa simjui, bali tulikuwa tunaongea kwa simu tu. Mimi nikachukua ile riali 300 nikampelekea mpaka ofisini.
Sababu ya wewe kumjua huyo agent ilikuwa ina maana wewe hajakusafirisha yeye, ni rafiki yako tu.
Hajanisafirisha, hajawahi kunisafirisha.
Tuendelee.
Basi nilitoa ile pesa, akatuma gari kanichukua mpaka ofisini. Kuna sehemu moja panaitwa Barka, nikaenda pale kama Mungu tu katika kumkabidhi, nikawa nimechukua video huku namkabidhi na maneno tukiongea. Basi akanishukuru, Ozu, wiki moja tu mimi pesa yako nitakupatia. Nikamwambia inshallah heri. Mimi nikawa nimeondoka.
Wakati huo unafanya kazi wapi?
Mimi sasa hivi nafanya kazi za nje, yani, za part time.
Ulikuwa umeshatoroka kwa bosi.
Sio kutoroka, yani niliondoka yani.
Bosi alikuruhusu kuondoka?
Kwa sababu nilimuita hadi agent kutokana na yale mambo ambayo yalitokea kwa ajili ya mshahara, jinsi walivyokuwa wamenigeukia na kunipa kazi nyingi. Mimi nikamwambia sitoweza kufanya kazi kwa mshahara ambao tumeelewana umeandikwa, alafu hapa mje mnigeuzie hivi. Unaona?
Sawa.
Basi nilimpa ile pesa, mimi nikaondoka. Baada ya wiki moja imefika na siku mbili, yeye yuko kimya, mimi nikamstua, vipi hela yangu? Akaniambia Zuu, subiri nitakupa. Haya, imefika wiki ya tatu. Haya basi nipatie hiyo pesa. Mimi mwezi huu wa 4 nahitaji kusafiri nyumbani, hata kama naishi maisha ya nje, lakini visa yangu inaisha mwezi huu tarehe 29 mwezi wa 4. Ilivyofika mwezi sasa umeisha, akageuka akawa ananitukana.
Anaambia umenipa mtu ana ukimwi.
Huyo agent huyo.
Ehe, umenipa mtu ana ukimwi, mimi nimetoa riali 700, wewe umetoa riali 300 tu inakuuma.
Mhm.
Nikamwambiaje, hivi wewe una akili? Kwanza wewe ni agent, huyo mtu kama ulimsafirisha mimi ulinipa chochote? Yaani mimi ina maana huyu dada kataka kazi, wewe ni agent na ushasafirisha wasichana wengi.
Mm.
Leo hii uje uniambie mimi nilipe deni. Kwanza huyo kabila gani? Mimi ni Mrangi, yule alikuwa ni Makonde. Na simjui, mimi ambaye aliniunganisha naye ndo namjua, tunaitana shemeji shemeji. Mimi simjui. Sasa nahusika vipi na hiyo hasara? Nikamwambia kumbuka ulikuja kwangu unaniomba msaada, nikusaidie. Kwamba huyo dada yuko hotelini, gharama inazidi kuwa kubwa. Unaona? Sasa iweje leo hii unanigeuka au kwa sababu shida imeisha? Basi pale aliendelea tu na maneno ya kunitishia, kunitukana, ikafikia hatua hata mimi mwenyewe nakasirika, ila nilimwambia hilo ni jasho langu, sitokaa nikuachie hiyo pesa yangu, mimi lazima nitaipata tu, ni bora nichelewe kusafiri lakini pesa yangu niipate. Basi mimi nikawa nahangaika, naenda hiyo sehemu ambayo inaitwa Baraka, kila nikimtafuta, nikienda pale ofisi imefungwa. Baadaye mwisho wa siku nakuja kuambia huyu bwana hapa kaachishwa kazi, ameajiriwa sehemu moja inaitwa Mabela, ndo yupo kule. Basi
Sasa kwa hiyo hapo tayari kashafunga ofisi yake.
sio ya kwake, yani anaajiriwa na mabosi wanamwajiri yani.
Eh. Sasa mbona kwa mujibu wa mimi ninavyomfahamu ni kwamba ni agent ambaye ni ofisi ya kwake.
Ya kwake iko Tanzania, lakini Omani anaajiriwa na maajenti wenzake.
Ah, okay. Au sawa, ehe.
Ehe. Basi baada ya kuambiwa kwamba huyu mtu yuko Mabela, mimi nikawa tu nimekaa kimya. Hiyo pesa sasa imeshafikisha ni miezi 6, mwezi wa 8 nakumbuka kama tarehe 13 au 12. Nilienda hadi polisi. Polisi wakaniambia hii hela angekuwa ameiba tungeshughulikia, lakini hili swala lako ni la mahakamani. Nilirudi nyumbani kama saa 6 za usiku nikawa nalia kama Mungu tu, nikaingia live TikTok ya dada moja anaitwa Najima Omani. Ile kuingia tu nikamkuta muhusika ambaye wa huyu agent, yaani mtoto wa bosi wa agent, mtoto wa bosi wa huyu ambaye namdai. Walikuwa wakiongelea yuko kipindi kwamba maagent hawasaidii wasichana, unaona. Kwa hiyo kufika pale nikasikia yule kaka anasema mbona sisi tuna ofisi yetu iko Omani, iko sehemu fulani Mabela, na tuna wafanyakazi, tuna John sijui na nani, mbona tunasaidia wasichana wakipata matatizo. Kwa hiyo mimi pale kusikia tu amesema John, nikamwambia Najima please naomba unipandishe juu. Huyo John alotajwa namtafuta sana, amehama ofisi na hataki kunionyesha, na hela yangu amenidhulumu riali 300.
Mm.
Basi wakaniambia picha unazo? Nikamwambia ndio ninazo. Zile picha nilizitoa, wakaziangalia, na yule mkaka akasema kweli huyu yupo ofisini kwetu, ila Zuu na kuomba uje private tuyamalize huku. Basi na mimi sikuleta ubishi kwa sababu ilikuwa usiku karibu muda wa saa 7 saa 8, mimi niliogopa kumtafuta. Lakini yule kaka nilimtumia namba private TikTok, alinitafuta yeye mwenyewe na akaniuliza ilikuwa kwaje, nikamuelekeza kila kitu. Akaniambia inshallah kesho mimi nitamtafuta. Nitamtafuta huyu fulani, nitamwambia kuhusu pesa yako, na hii pesa yako lazima atailipa, na asipoilipa mimi nitamkata kilazima, kwa sababu ile video inajielezea, unaona.
Mm.
Basi mimi nikakaa sasa kusubiria kuanzia hiyo tarehe 12 mpaka inafika tarehe 30, kwa sababu mwezi wa 8 ulikuwa na siku 31. Kuanzia tu ile tarehe 30, na yule ambaye ni mtoto wa bosi wake akapunguza mawasiliano. Yeye ndo alikuwa kipaumbele, mara nyingi ananipigia, ananiambia mkumbushe John, mfanyie hivi, unaona. Basi mwisho wa siku imefika tarehe 31, namtafuta yule kaka, akawa hapokei simu yangu. Huyo mhusika naye mdai naye akawa hapokei simu yangu. Ikafikia hatua sasa mimi nikaanza kulia. Nilivyoanza kulia akaniambia bana, mimi hela nimekatwa, sijui kumetokea shoti na riali 150 hii hapa. Nikamwambia lakini John, umenizungusha muda mrefu sana. Unaona?
Mm.
Mimi nahitaji kurudi nyumbani, mimi naumwa. Mimi naumwa, nahitaji kurudi nyumbani. Akaniambia sasa mimi ndo niliyopata nifanyaje? Nikamwambia sasa akaunti hii hapa Arusha. Baada ya kumtumia ile akaunti, hajawahi kunijibu chochote, wala hata yule mtoto bosi wake hajawahi kunijibu chochote. Kipindi hicho sijui ofisi ambayo anafanya kazi hiyo Mabela. Unaona? Basi mimi nikawa tu nalia na Mungu wangu. Ikatokea siku sasa kuna mtu ambaye huwa anaobebea mizigo ambaye ikija airport anapeleka pale ofisini. Ndo akaja akaniambia, Zuu, yule mkaka unayemtafuta nimeshajua ofisi alipo, nipe hela kidogo nikuonyeshe. Nikamwambia haina shida. Nikawa nimeongea naye kila kitu. Siku akanipeleka, nikachukua location lile jengo, nikapiga na picha, mimi nikarudi. Huku nikijiandaa na safari nahitaji kurudi nyumbani. Basi kama wiki moja mimi nikaenda direct moja kwa moja mpaka lile jengo namba 4, nikaingia. Kufika pale ile nimeingia tu akatoka mkaka mmoja na mdada. Ehe, karibu, asante, una shida gani? Nikamwambia namtafuta mtu fulani. Wakaniambia una shida naye nini? Nikamwambia namdai pesa zangu.
Pale pale yule kaka alichukua simu na kumpigia, akamwambia bwana, kuna mtu amekuja hapa anasema yani anakudai.
Mm.
Aliongea kwenye simu akasemaje, achaneni naye huyo, alinipa mtu ana ukimwi, achaneni naye. Unaona? Basi yule kaka akaniuliza akaniambia unasikia? Nikamwambia nasikia, lakini wewe malizana naye na mimi nitakupa maelezo yangu. Basi akawa amemalizana naye kuongea, akakata simu akakaa chini. Mimi nikawa nimempa maelekezo, nikampa na ile video. Alivyosikia tu maelekezo yangu na ile video, yani akapata ushahidi tosha na akaniambia kwa jinsi ninavyokuona Zuu kweli unaumwa, mimi nitakusimamia hiyo pesa yako tarehe 30, kwa sababu mimi ndo niko hapa ofisini. Tarehe 30 au tarehe 1 nakupatia pesa yako. Mimi nikamwambia nashukuru sana, nikawa nimerudi nyumbani nikakaa kimya, nikawa sasa nasubiria. Ilivyofika tarehe 1, mimi nikaenda leba kwenda kufuatilia taratibu za kusafiri. Kwa maana mimi najua nikienda pale nitapewa taratibu za kusafiri kwa sababu niko tayari.
Mm.
Na isitoshe Omani wametoa msamaha kwamba wale walioblokiwa na ambao wameoverstay wamesamehewa.
Mm.
Anayetaka kurudi nyumbani arudi, anayetaka kuendelea kukaa atafute bosi afanyiwe visa aendelee kukaa. Kwa mimi nilivyofika pale, polisi akanidaka, wakanipokonya simu.
Mm.
Walivyonipokonya simu wakaniingiza ndani kule kwenye makompyuta kujiandikisha, kupigwa picha na nini. Mimi nikawa sasa sielewi, nawauliza mimi nahitaji kusafiri, nataka nifahamu taratibu za hapa. Wakawa hawataki kunipa maelekezo yaliyonyooka. Unaona? Basi sasa baadaye, baada ya kumaliza kila kitu pale, wakataka kunichukua, wakanichanganya na wenzangu kule. Mimi ikabidi niwaombe, nikaambia samahani, simu mmechukua, lakini leo mimi na ahadi kuna pesa yangu natumiwa, na hiyo pesa ndio imeniweka muda wote mimi kukaa hapa kuisubiria. Leo tarehe 1 natumiwa. Nikikosekana hewani hiyo hela sitoipata tena. Mimi ninachoomba mnisaidie account, hiyo hela itumwe mnipe. Askari mmoja akamwita askari mwenzie, akawa ametoa maelezo kama nilivyoelekeza mimi. Yule askari alitoa namba na majina yake mawili na akasema hamna shida, ikitumwa mimi nakupatia pesa yako.
Mm.
Pale tukawa tumemaliza kila kitu, mimi wakanipeleka wapi? Wakanipeleka kule leba na wenzangu. Nikawa nimeingia chumba namba 3, nikawakuta Watanzania, yani watu mbalimbali.
Mm.
Nikawakuta pale. Basi tukawa tunaishi yale maisha kama vile yani ndio hivyo, yani ni watu ambao tuna makosa ndio hivyo. Mimi nikawa tu nimeridhika. Lakini sasa ilivyofika tarehe 5 nilitolewa nje kwa ajili ya kusaini, kuna karatasi ya kujaza. Kwa sababu kwanza siku ile ya pili maadamu wangu nilimpigia simu akawa amekuja pale. Nikamwambia maadamu mimi nahitaji passport yangu, nataka kusafiri. Maadamu wangu hakuleta ubishi wala hakuongea chochote. Alisema tu sawa Zuhura, mimi nitakuletea. Ila siku ile ambayo alitakiwa alete ilikuwa ni siku ya Ijumaa na Jumamosi ambayo kule hawafanyi kazi. Unaona? Na sikumbuki hiyo passport alileta muda gani, lakini maadamu wangu hakuwa na shida kwenye passport. Basi kuingizwa
Madamu wako yeye ulikuwa una shida naye kabisa. Yeye ndo passport yako ilikuwa kwa madamu wako. Mm.
basi sasa ukikaa mle ndani simu wanapewa kwa wiki mara moja. Na ukishapewa simu kwa wiki mara moja unapewa kwa dakika hizo 5.
Mm.
Aiza simu yako uongee usipoongea wao hawajali. Na simu si unajua simu ikikaa hata siku 2 tu kama una message nyingi simu inakuwa nzito haifunguki. Unaona? Siku hiyo wakawa wameniingiza ndani. Nikakaa ile wiki ya pili tena. Sasa nahitaji nijue pesa zangu zimeshafika kwa sababu na muamala nilitumiwa nikauona. Sasa nataka nifahamu pesa zangu zipo nazipataje, na nataka pia nijue hapa naondokaje kwa sababu naumwa, kuna vyakula ambavyo wanakula pale mimi siruhusiwi kula. Wali wenyewe nakula lakini sitaki kule ule wali mwingi, yani takiwa wali nile nipime, yani mfano kama kiganja changu. Na kuna mikate ambayo wanaitumia ile mimi sitaki kula kabisa. Kwa hiyo nikawa nawaambia mle ndani mimi naumwa sukari, sitaki kula hivi vyakula, na isitoshe sasa hivi imepelekea nakaa hata siku 3 sili, kwa sababu kuna wakati tumbo lilikuwa linanijaa na linauma. Kwa hiyo mnanisaidia vipi? Mimi siwezi kuingia ndani, nataka nipate mwafaka wa pesa zangu. Unaona? Pale sasa ndo wakawa wananilazimisha mimi niingie ndani na mimi nakataa. Dakika 5 walizonipa simu imegoma, nimebahatika kutuma voice moja, yule askari hakunijibu. Nikamlazimisha maadamu mpigie simu ya mezani. Katika kumpigia mara moja kapiga kidogo tu, simu akawa hajapokea. Akaniambia hapokei simu, nenda ndani. Sasa walivyoona nimekomaa ndo akapiga kama mara 3, hakupokea simu. Mimi nikawaambia nyie ndo mnaweza mkanisaidia. Hamna njia yoyote tena, siwezi kuingia tena nikae wiki nzima. Mimi niko tayari, hela yangu kama ishatumwa nijikatie tiketi niondoke mwenyewe, kwa sababu pasipoti yangu maadamu tayari kashaileta, mimi nahitaji nirudi nyumbani. Basi sasa pale walichokifanya, walinishika mikono wakanifunga pingu. Walivyonishika mikono kunifunga pingu, wananipeleka kwenye chumba cha adhabu.
Simu nilikuwa nayo bado mkononi. Kwa hiyo nilishindwa kutafuta ndugu yangu au rafiki. Nilichofanya nimetuma voice ya status, nikawa nimeforward ile voice ya status nalia. Unaona, kwa sababu mimi nataka nifahamu haki yangu na mimi naumwa, nahitaji kuondoka.